Mechi imetamatika, Simba ameshinda ushindi mwembamba wa goli moja dhidi ya Gaborone akiwa huko Botswana. Faza, hem tuambie umeona nini ndani ya dakika 90 za watani wako wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa kweli wamejitahidi. Kitu kizuri walichofanya Simba ni kujilinda, kuzuia, lakini kwa kweli bado timu bado sana.
Unaona wakivuka
Kuvuka mpaka nione raundi ya pili. Kwa sasa hivi ni kazi sana kuwatabiria, kwa sababu Simba haina muunganiko wa timu pale, majanga matupu, majanga Simba.
Tumemwona Elie Mpanzu ametia chuma cha kichwa, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anatazamiwa sana kufanya mazuri siku ya leo. Kwako sasa,
Mimi siwezi nikasema Elie Mpanzu sio mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri na ile furuku yake ilimkuta kafunga, lakini mpange mechi na wengine hawezi kucheza, wakipania wachezi wanaomjua achezaji yule.
Wanataka kuniambia Simba ni ile ile?
Simba ni ile ile, haijabadilika. Simba wanachojivunia ni lile jina lao tu la Simba, lakini mpira hawana, jina tu. Sisi watano klabu shiriki klabu bingwa, sisi katika renki ya FIFA sisi watano watano, imebaki ile ile watano watano basi, lakini kimpira watengeneze timu. Timu bado ile, timu bado.
Na unadhani Simba inaweza kufanya maajabu kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa?
Itafanya kwa sababu wako nyumbani, ni advantage ya nyumbani.
Kumbuka inacheza bila mashabiki.
Kwa sababu ya unafiki wao lazima wacheze bila mashabiki, kwa sababu hawa uhuni wanazidisha sana uhuni Simba. Wakiambiwa wana maneno papa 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 kama bata. Sasa waache wacheze bila washabiki, na hiyo ngoma itakuwa kwao ngumu. Watasema fulani kati ya mkono, lakini wale jamaa ni wazuri, tusiwabeze. Wale jamaa ni wazuri, Gaborone ni wazuri, ila tu Simba katumia uzoefu kumfunga.
Gaborone United. Wanasema kwamba jana Yanga alishinda goli 3 na Kibonde, lakini wao leo ni goli moja tu na rejea kidogo liwapunguza.
Sasa huwezi kufananisha mwananchi da Yanga Afrikani na forward yake ukafananisha na forward ya Simba, ni vitu tofauti. Kwa sababu ukiangalia Yanga hata kushinda goli 3 hata kama ile kibonde, sisi aje yeye mwenyewe Simba raundi ya pili ile katika ligi tunampiga tena.
Mnyama.
Mara saba tunampunga. Hii mara sita tayari kwenye ngao ya jamii.
Kwa Gaborone awape mechi.
Sisi atupe mechi atuone, atupe mechi si Gaborone. Aone tunavyomnyoosha yule. Tunamnyoosha Simba, tunamnyoosha.
Hebu niambie, Yanga ilikufurahisha kiasi gani kushinda goli 3?
Mimi Yanga bana imenifurahisha goli 3 kwa sababu ya ushirikiano wao na kiungo chao kiko vizuri. Yanga ni wazuri kuanzia Diarra, timu nzima Yanga wana muunganiko mzuri. Huwezi kufanisha na unga unga mwana ya Simba. Unga unga mwana ya Simba huwezi kufanisha na Yanga.
Yanga malengo yao ni kufika
Kuingia fainali, klabu bingwa ingie fainali ndio malengo yao.
Yao ni malengo yako?
Malengo yangu mimi ingie fainali, sio makundi. Msomali tupotoshe, tuingie makundi sisi tunataka Yanga. Fainali, tutoke kwenye makundi tuingie fainali. Tuwaoneshe Simba kama sisi tunajua mpira.
Unadhani ni kitu chepesi kwa Yanga kucheza fainali?
We, Yanga akijipanga Yanga anakwenda.
Mpaka jipange.
Mpaka wajipange tena raundi ya inayokuja, wakijipanga tunaondoka. Sasa hivi si ndio tunaanza bado? So tunatuambia tunacheza na vibonde, watuletee huyo Simba, sio watu wazime huyo jamaa kesho kutwa.
Kuna shabiki wa Simba alikuwa anasema Yanga sio na watu wangapi vibonde.
Wanatoa?
Yanga na watu wangapi vibonde? Nikamwambia labda engineer.
Kwa sababu Yanga akipangiwa vile sio kama vibonde, ni timu inayojua, ila tu kwa sababu wenyewe wana renki ya FIFA kusema wenyewe ni watano. Sasa wote tumeanza ugenini. Hakuna timu isoshinda. Azam kashinda, Singida kashinda, Yanga kashinda, Simba kashinda leo goli moja. Lakini goli moja tia maji tia maji lola Simba leo.
Papatu papatu.
Papatu papatu.
Simba na rekodi mbaya na Botswana. Walishakuja hapa Jwaneng Galaxy akiwa amefunga goli 2 away na
Hapa wakamfumua.
Ikijirudia.
Hiyo inaweza ikajirudia, lakini kwa mfumo wanaocheza Simba itakuwa ngumu. Hao vijana hawajajipanga wale wanani wa makilikili hao.
Wana fuku nyingi lakini
hawana mipango, wana kururu. Hawana mipango.
Tuzungumze kwa ujumla. Mara ya kwanza timu nne zinashiriki na zimecheza mechi ya kwanza away na zote zimeshinda. Jumla sasa. Kama nchi nataka uvue wana Yanga wako.
Mimi nafurahi kwa sababu wote ni Watanzania. Tuweze kuzipa support timu zetu zifike mbele. Tuzisapoti.
Ili kusudi
twende tupate hata timu mbili zilete ushindani mzuri.